Tumemwona rais hivi sasa hapa kati amekutana na Lissu kule Ubelgiji, na kuna baadhi ya mambo amezungumza na Lissu akayazungumza. Je, ni sehemu unaona kwamba rais anatafuta suluhu ya kuhakikisha kwamba sasa mambo yanakwenda vizuri, na unadhani kwamba huu ni muda mwafaka kwa Lissu pamoja na Lema na wengine ambao wako nje ya nchi kwa sababu ya masuala ya kisiasa kurejea nchini kwa ajili ya kuendeleza na mapambano ya maendeleo ya kisiasa katika nchi yetu?
Lissu wakati anaondoka nchini tulijadiliana naye. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Alitishiwa, yani tishio lilikuwa imminent mpaka kimbilio barozini. Na baada ya kuongea naye mchakato wa ndani kabisa, akina Mbowe kipindi kile baada ya uchaguzi, kumbuka nao walikamatwa, kulikuwa na kesi kesi pale. Viongozi wote wa upinzani. Mazingira kama yale, baada ya kujadiliana ndio ilibidi nichukue jukumu mimi kuutangazia umma wa Tanzania kwamba maisha ya Lissu yako hatarini. Kweli nilitangaza, nilikuwa wa kwanza kutangaza. Na tukashauriana kwamba Lissu aondoke. Na ilikuwa ni mwafaka wakati ule kuondoka. Na Lissu hakuwa wa kwanza kuikimbia nchi. Hata Yesu aliwahi kuikimbia, Yesu aliwahi kukimbia Misri, alikimbilia Misri. Na mama yake Mungu akamwambia ondoa mtoto utamuua. Kwa hiyo watu wengi wanakimbiaga nchi, lakini wakati wanarudi. Yes, Lissu anatakiwa kurudi, atarudi. Tumeongea naye, anajiandaa kurudi. Na ameniambia pia kwamba Lema pia atarudi. Kwa na hao wengine watarudi akina Wenje. Lakini mimi sasa kwa sababu naongea na Lissu, anarudi. Anarudi kwa ajili ya masuala. Lakini maongezi ya Lissu na Samia Suluhu Hassan, na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza niliona statement ya Zuhura Yunus, katibu wa rais, ilieleza wazi walichokiongea. Excellent. Lakini pia Lissu aliongea yale walioongea. Kwa yale maongezi yalikuwa ni afya. Ndicho ambacho kiliombwa toka mwanzo kwamba rais anapokutana na viongozi hawa vyama vya siasa waongee mambo yaliyopo. Kwa Lissu akaongea yale mambo. Na yale aliongea Lissu yale hayakuwa ya kwake. Ni yale ambayo yamekuwa sisi tumeyaongea muda mrefu sana, tunaendelea kuyaongea na chama chao ndio msimamo wao. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni neutral ground. Rais alikuwa kule, yuko nje ya nchi. Sijui kama alishinikizwa, sielewi, kwa sababu rais yuko hapa hajaongea na kina Mbowe hapa, lakini anakwenda kule, anakwenda kuongea. Sasa sijui, inawezekana pengine kule alikuwa huru zaidi. Mimi naona ni ukomavu kwa rais. Rais kama rais amesema yeye hana shida na Lissu. Na kweli si alienda kumuona kule Kenya wakati Lissu anaugua. Amesema hana, anasema ni kaka yake, ni mdogo wake, hana shida. Lakini of course Lissu aliongea mambo ya kitaasisi, ya nchi, mambo makubwa yale aliongea. Kwa hiyo ifike mahali wale wanaomshauri rais wamsaidie kutimiza baadhi ya mambo. Na hili jambo naliunganisha kidogo na swala la Ukraine. Matatizo, ugomvi wa Ukraine na Urusi ni masuala ya Ukraine wenyewe. Ukraine mle ndani wana misimamo tofauti. Kuna watu ambao wanaegemea upande wa Kirusi na kuna watu ambao wanaegemea upande wa magharibi wa NATO. Na uchaguzi wa Ukraine ukifanyika, zile kula hazishindani sana. Ndio maana inafikia mahali wakati mwingine umma unaingilia kati. Kwa wale watu wako 50-50 mle ndani. Sasa ile wale wa Ukraine wangekaa pamoja wakajadiliana kwa misuguano mikubwa mle ndani, wangekuwa na umoja kama Ukraine, Urusi asingepata nguvu. Sasa Urusi amepata nguvu kwa sababu ndani ya jeshi la Ukraine kuna watu ambao hawamtaki rais. Na ndio maana Putin anawaambia jeshi mtoeni rais. Maana yake ana majenerali mle ndani ambao hawamtaki rais. Lakini pia nchi za magharibi hizi kama Ukraine ingekuwa pamoja zisingeungana Zisingeingia mle ndani. Kwa hiyo utakuta zile nchi zinatafutana. Urusi anawatafuta Magharibi, Marekani anawatafuta Uingereza, hiyo. Na Marekani wenyewe anamtafuta Urusi. Kwa hiyo ka Ukraine pale kamekuwa tu ni mbuzi wa kafara pale. Sasa nakuja Tanzania. Tanzania hii, hivi vyama hivi, kule Zanzibar kuna ACT, lakini kwa Tanzania bara kuna Chadema na CCM. Hivi vyama vina nguvu kubwa kubwa, na Chadema ina washabiki wengi sana. Sasa hawa watu wakiwa wanajadiliana kwa kuheshimiana na kufikia maamuzi kwa pamoja, nchi yetu itafika mbali. Lakini akatokea mmoja akasema huyu hafai, mimi nitamuumiza. Wale wale wanaotumia kumuumiza watakugeuka wewe, watakuumiza wewe. Haya yanayoendelea yasiporekebishwa, future ya CCM haiko, sio ya kudumu. Kwa sababu wao wenyewe watazofishana mle ndani, na future ya Tanzania haitakuwa ya kudumu. Kwa sababu itafika mahali watu wakiminywa maji, unajua maji ukiyazuia sehemu yatatafuta tu yatatoka. Kwa watu wakiminywa, unawaminya kila kitu, wataanza kuingia njia nyingine ya kukushughulikia. Sasa mimi kama askofu naongea haya, nchi yetu isije kufikia mahali huko. Tukae kwa sasa tuweze kujadiliana namna ya mfumo mzuri wa kuongoza nchi. Sasa CCM wanisikilize, watawekeana sumu. Kwa sababu mfumo huu unajenga udikteta ndani ya chama chao, ya kwamba rais aliyeko madarakani hapingwi kwa lolote lile, na ana nguvu kubwa ya kijeshi, hawezi kumpinga. Vyama vya upinzani vimenyamaza, na wenyewe anataka kuongoza mle ndani, lakini rais amesema na kuambia watawekeana sumu, wataanza kuuana wale jamaa. Sasa ili kuepusha hilo, tuweke tume huru ya uchaguzi, tuweke katiba ambayo inakubalika na Watanzania wote, ambao wote tutaiheshimu. Rais akimaliza muda wake aheshimiwe kama rais. Sio akimaliza muda wake aanze kutafuta njia ya kukimbia kwa sababu aliwaumiza watu. Ndio mambo hayo sasa ambayo tunaogopa sana. Sisi wengine tutaendelea kusema, hata nikibaki kuwa peke yangu katika nini, nitasema mpaka mwisho.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.